Muoaji aliyekuja posa binti yenu anatakiwa kuwa na sifa mbili kwa ulimi wa Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Sifa mbili, ya kwanza din, ya pili ni khuluq. Awe Muislamu safi, sio Muislamu mbabaifu. Kuna Waislamu wababaifu, ni wale ambao utamuona na kanzu nzuri imenyooshwa sana safi. Kuna maulidi jirani pale, anaenda maulidini kwa sababu si vizuri kula kula wali bila kanzu. Unakulaje wali bila kanzu? Sasa mimi nimewahi kushuhudia watu wamekesha usiku kucha, wallahi niliwaona watu wamekesha usiku, kila nkishituka wao wako macho wa TV. Unajua wanachosubiri? Wanasubiri kuna mtu mmoja kule Marekani anaitwa Mike Tyson anapigana. Yeye kazi yake ni kupigana ngumi watu, anapiga ngumi watu sana yule. Ana ngumi za kila aina. Sasa yule akipigana dunia wanataka kumtazama, au sio? Sasa wanakaa watu wanasubiri atakuja apigane. Mpaka wanakumbe anapigana saa 12 asubuhi. Yule mpiganaji mwenyewe na ana mtindo namna alivyotafawak, akishaingia kupigana sekunde mbili kashampiga mtu na jambo limekwisha. Kwa hiyo mmekesha kusubiri kazi ya sekunde hizi. Akikulenga gumi, khalas, kazi imekwisha, anarudi kupumzika. Yeye hafanyi ngumi nyingi, moja tu inakuwa umeshashiba, umetosheka, anakuachia. Sasa kuna watu walikuwa wanakesha, wallahi, nyie hamjawaona? Anakesha mtu kumsubiri Tyson, lakini akiambiwa simama japo masaa mawili usiku useme astaghfirullah, umswalie Mtume Muhammad, soma Qur'ani basi, akikaa dakika 5 utamuona tu. Lakini kwa Tyson anakesha. Mimi nakwambieni maneno mnielewe kabisa. Na kuna watu wanakaa kwenye TV mpaka usiku wa manane kwa sababu ya mpira, au sio? Kuna wanakaa mpirani. Ya subhanallah. Hakuna sheria ya Mungu ngumu. Zote rahisi kabisa. Tatizo si tunataka dunia kuliko akhera. Watu wa darasa, wasomaji, mnachotakiwa kufanya ni kuungana na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametufadhili uhai, ametufadhili afya, ametufadhili akili timamu na ametufadhili imani, tukaweza kukaa hapa jioni kama hii. Hayo niliyoyataja yote mnajua si mali yetu, ni mali yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika unganeni na mimi tena kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye tumekaa hapa kutabaruku na elimu yake. Yeye ndiyo aliyefanya kazi hii ya kuwaweka watu kama hivi na kuwatayarisha ili wawe watu wazuri. Rehma na amani za Mola ziwe juu yake dauman wa abada. Jambo la pili na la tatu ni darasa la leo na ni fiqhi. Sikumbuki tunakwenda kwenye nukta gani na ukurasa gani. Huyu bwana anajua. Safa ya 11. Khair inshallah. Naambiwa ni ukurasa wa 11 mahala panaposema wa hakadha. Kabla sijaingia kwenye nukta hii ya kuanzia somo la leo, ni kutoeni mashaka kabisa. Darasa hizi kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinarekodiwa, na zikirekodiwa zinafikishwa huko kwenye ulimwengu, zikaonwa, zikasikilizwa. Na hili ni jambo jema, jambo jema sana. Ni katika wasaili ambazo Mola katusaidia zama hizi, watu wakapata mitandao ili wasaidie kupata maarifa, kupata elimu. Najua sio watu wengi ambao wanatumia simu zao na mitandao kwa ajili ya manufaa ya maarifa na elimu. Kuna watu yanamalizika mabando yao kwa kuchuma dhambi. Sasa Wanaopokea darsa zetu kote zilipo, kuna jambo kwenye hii mitandao, nyinyi ni wajuzi kuliko mimi, linaitwa kucomment, ndio kucomment, na kuna jambo linaitwa kushare, jengine linaitwa like. Kuna watu wataalamu wa hayo kunishinda mimi. Kadiri nilivyoelewa, comment ni mtu kutoa mawazo yake juu ya kilichosemwa, kwamba karidhishwa, hakuridhishwa, kafurahishwa, hakufurahishwa. Ndio kucomment ninavyofahamu mimi, sio? Mimi Mungu kanijalia na ninamshukuru, sishughulikagi kabisa kusoma soma comment. Hey. Ukishughulika na kusoma comment kwenye darsa yako, nani kaeleza nini, nani kapokea vipi, utautoa sadaka muda wako wote kushughulika na kusoma comment. Baadhi ya hao watakaotoa comment watakuwepo wanaokupongeza, wanaokushukuru, wanaofanya jambo gani sijui kukusifu, na kuna watu watakaoshughulika na kukukosoa. Wako wakosoaji wengi. Hao wakosoaji hao nafahamu 80% kama sio 95 ya wale wakosoaji hawakuwahi kupita darasani kabisa. Anatumia akili yake tu kujaribu kumkosoa, kuweka fikra zake, na pengine kwa mtu aliyesoma vizuri tu. Hiyo ni uhuru wa maoni, uhuru wa kuongea, huria tabir. Mimi nadhani mtu mzuri ni yule ambaye akigundua umekosea, sio? Na kukosea ni wanadamu kabisa kabisa. Innal insana huwa mawdhi'un naqaisi wazalali walkhalali wazaighi walkamalu lillahi wahdahu. Mwanadamu ni eneo la kukosea, mapungufu, dosari, kuteleza, kasoro, kusahau, si ndio mwanadamu huyo? Aliyekamilika mnamjua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana kuna mtu kagundua kuna dosari kwenye ulichosema, kwa hivyo kwa kuwa naye ana simu anaweza kuingia na kufanya comment, naye anaandika. Mimi sishughuliki na maandiki hayo, sikumbuki asali nimesoma comment za watu lini, sishughuliki nao, nimewaachia na wao waseme, sio? Mimi nampenda mtu ambaye atakayedhani kuna mahala mimi kama Uthmani nimekosea, nimeteleza. Mimi si mwanadamu na mimi si mjuzi kuliko wengine. Mimi ni mwanafunzi kama nyie tu, mdogo mdogo hapa tunatia hadithi kidogo basi. Nyinyi ndo mnajua kila kitu. Sasa ni vipi? Nampenda huyo mtu afanye moja kati ya mambo matatu kubwa kuliko yote, anitafute, anitafute, tukutane uso kwa uso, anaambie shekhe, hukupatia hapa, sio? Alafu tujadili, tuzungumze, na ninaamini tutaelewana. Tukikaa barazani tukazungumza, tutaelewana tu. Mkutano hautoisha bila maelewano. Hawezi kuja kunitafuta, atafute namba yangu, sio? Tafute namba yangu anipigie, tuzungumze. Hakuna maongezi mazuri kama ya kuzungumza huko, mnasikiana, mnaongea. Vyote viwili vikiwa haviwezi vimshinda, basi atafute faragha kidogo kama hapa, aniombee Mungu, aniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye hawezi kunirekebisha kama hatuonani, sio? Na mimi sisomi komenti zao. Comment najua wanaandika mpaka walevi wengine kashalewa, mwingine hana akili kabisa, anaandika comment. Sasa ukishughulika na hayo utaacha elimu, utaacha kushughulisha kusoma vitabu, utashughulika na mnywa kahawa mmoja kule mtaani anakunywa kahawa ana comment pale. Haya sifanyi na wala siwaagizi nyie kufanya. Nyie shughulikeni na maandishi, sio? Pata muda, fungua vitabu, acha kufungua comment. Mwandishi andishi wa comment ni mtu anajifurahisha, yuko kwenye burudani, anaburudika na simu yake, na simu alinunua mwenyewe na bando aliweka mwenyewe, sasa anajiburudisha. Mimi sishughuliki na waburudikaji, Wacha waburudike. Burudani yangu mimi ni kufungua vitabu, tuzungumze vitabu. Haya ndio yanatuburudisha. Mnanielewa? Sijali mimi, sijali mtu hata mmoja atakayeandika juu yangu kwenye simu hata kimoja. Kwa sababu sitoona, sisomi. Mimi naendelea mbele, endelea mbele kufanya kazi. Na nyie mshike mwendo huo, sio? Nataka mwanzo wa darasa hii ni kuhusieni, wacheni kushughulika na comment za watu. Comment za watu washughulike watu waliotakhasus kwenye mambo ya habari, mambo ya media. Unanielewa? Mambo ya media haya sina hakika sana, watu wa habari wanajua, na pengine bwana mtamuuliza baadaye. Kila wakiwepo watu wengi walio like, waliotazama, wanaitwa viewers, sio? Wale viewers wakiwa wengi, wengine wamesubscribe, wengine, hiyo ikiwa kubwa hiyo, kuna siku maslahi yanapatikana, unapata maslahi. Lakini we sasa usiingie kucomment, unapoteza wakati wako bure. Umefahamiana hivyo? Mimi si katika yanayonishughulisha. Sasa ukurasa wa 11. Wahakadha, na kama hivi, ili neno ukilisikia ujue linaungana na yaliyosemwa nyuma. Nyuma yamesemwa mambo, ukakuta neno wahakadha, ujue kama hivi yalivyosemwa huko nyuma ndio kama hivi yanaendelea. Qallama tajidu hukman, ni mara chache mno ambapo utaikuta hukmu min ahkami din, miongoni mwa hukumu za dini, fil Qur'ani, ukaikuta kwenye Qur'ani tukufu, illa wa huwa maqrunun bil imani billahi ta'ala, ila hiyo hukmu utaikuta imeunganishwa, imekutanishwa na iman ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa murtabatun bi arkani al-aqidati al-islamiyya, na hukumu hiyo utaikuta imefungamanishwa na aqida na nguzo za aqida ya Kiislamu. Mara nyingi, ni mara chache sana ambapo utaikuta hukman min ahkami din, hukumu yoyote katika hukumu za dini utaikuta fil Qur'an al-Karim, katika Qur'ani tukufu, ni mara chache, illa isipokuwa wa huwa makrunu, utakuta hiyo hukumu imefungamanishwa, imeunganishwa bil imani billahi ta'ala, imekutanishwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa murtabatun, na imefungamanishwa bi arkani al-aqidati al-islamiyya, na aqida na nguzo za aqida ya Kiislamu. Hukumu yoyote kwenye Qur'ani ukiikuta utakuta imeunganishwa na neno linaitwa imani, kumwamini Mungu. Hukumu hiyo imeunganishwa na zile nguzo za akida ya Kiislamu. Unanielewa? Wabihadha, na kwa sababu ya tamko hili, iktasaba alfiqhu alislamiyu, imechuma fiqh ya Kiislamu kadasatan diniya, ndiyo imechuma utukufu wa kidini. Ile fiqhi imechuma utukufu wa kidini kwa sababu inaunganishwa na akida, inaunganishwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana lahu sultanun ruhi, na ikawa fiqhi ya Kiislamu ina uongozi wa kiroho. Sultanun ruhiyu, ina uongozi wa kiroho. Limadha? Liannahu ahkamun shar'iyatun sadiratun anillahi ta'ala mujibatun litaatihi wa ridahu, kwa sababu hukumu hiyo ni hukumu hiyo fiqhi, lianna alfiqha, ni kwa sababu fiqhi ahkamun shar'iyya, ni hukumu za kisharia, lakini sio zimeokotwa barabarani. Hukumu hizo sadiratun anillahi ta'ala, zimeanzia Kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, hukumu ambazo mujibatun li ta'atihi wa ridahu, zinawajibisha kumtii Mwenyezi Mungu na kutaka radhi yake. Wa fi mukhalafatiha khatarun, na katika kuzikhalifu hukumu hizi, kwa kuwa zimechuma utukufu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Fi mukhalafatiha, katika kukhalifiana nazo, kupingana nazo, khatarun, ni hatari. Khataru ghadabihi wa sukhtihi, ni hatari ya kupata ghadhabu zake Mwenyezi Mungu na hasira zake. Haya maneno mawili, ghadhabu na sukhtu, ghadhabu na sakhtu, au sio? Tunahitaji kwenye lugha atfu tafsiri. Kusoma balagha inaitwa atfu tafsiri, wa huwa itiyanu kalimataini mukhtalifataini fi nutqi wa huma muttahidatani fi lmaana. Ni matamko mawili yanaletwa, ukiyatamka utamshi wake ni tofauti, lakini maana yake inakuwa moja, inaitwa atfu tafsiri. Mnafahamu hivyo? Kwa hiyo ghadhabu na sakhtu zote ni hasira, zote ni ghadhabu. Walaisat ahkaman kanuniya mujarradatan la yash'uru al-insanu laha birabitin yarbituha fi dhamirihi, wala hazikuwa hukmu, laisat ahkaman kanuniya, hazikuwa ni hukmu za kikanuni tu, mujarradatan, zilizotakaswa, ni hukmu tu zimewekwa, hazina jambo, sio? La yash'uru al-insanu laha, hukmu ambazo binadamu hazitambui, birabitin, hazitambui kuwa zina kifungamanisho, zina kiunganisho, yarbituha, kinachozifungamanisha, fi dhamirihi, ndani ya dhamiri yake, au yasiluha bikhaliqihi, au ikawa zile hukumu zinamfikisha kwa Mola wake muumba. Qala taala, Mola mtukufu amesema, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Hadhihi alaya suratu aya alaya 65 min surati Nisa, ni aya nambari 65 sura ya 4. Mola anasema fala wa rabbik, na apa na cheo cha Mola wako Muhammad, la yu'minun, hawaamini, hawawi waumini watu, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe Muhammad ni hakimu, ni hakimu wao, fima shajara bainahum, katika yale ambayo wametatizana baina yao, katika yale walio. Ishtijar ni ugomvi, ishtijaru ni mgogoro, unafahamu? Ishtijaru ni mgogoro. Someni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, anasema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin fa in ishtajaru fasultanu waliyun man la waliya laha. Hakuna ndoa ila kuwepo na mtu anaitwa wali wa shahidai adlin, na mashahidi wawili waadilifu. Fa in ishtajaru, wakigombana, kuna dhamiri hapa, kuna wao, in ishtajaru, wakigombana awa mawali, ikafika mahala kuna mzozo, walii wa karibu amekataa kuozesha, walii wa mbali, kuna waliyul akrabi wa waliyul abadi, sio? Wa mbali amekuja anasema mimi nitaozesha, walii wa karibu anasema hata haki ni yangu, alwalayatu haqqu mustahika la yubau wala yuzau majana. Uwalii ni haki ya mtu kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe kuwa walii wa binti anayeolewa, hiyo ni haki yako, unastahiki wewe. Haki hiyo hakutoa mtu, ametoa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kukitokea mzozo mpaka imefika hadi sasa hapawezi kuozeshwa tena, itakuwaje? Ndoa ife? Anasema Mtume, la fasultanu waliyu man la waliya laha, itabidi sultani atakuwa walii Kwa yule asiyekuwa na wali. Hapa nieleweke vizuri, msije mkaweka ugomvi kwenye familia. Baba amekataa kumwozesha binti yake, sio? Na baba anayo ruhusa kwa nafsi ya Qur'an, ana ruhusa ya kukataa na kukubali. Baba wa binti sio lazima ukija tu akuozeshe, ana hiari yake kukubali kukuozesha na kukukatalia. Tunaelewana? Kwa sababu ni haki yake. Jana mmesoma hapa aya, wala ta'dhuluhunna an yankihna azwaj, msiwazuie wale mabinti kuolewa na waliowataka. Mnanielewa? Kwa hiyo wali ana nafasi ya kuruhusu na kukataza. Mkienda kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Umesikia hadithi inavyosema, idha atakum man, anzia hapa, tardawna, atakapokuijia mtu ambaye mnaridhika. Atakum, sio mna kitabu hii, idha atakum, ikafu ndio mafuulu bihi, na hii kafu ni kafu ya jam'ul mukhatabin, sio ni kafu ya dhamiri ya wanamume, sio wanawake. Idha atakum, na dalili ya kwamba wanahutubiwa wanamume hapa ni ile mimu kule mwisho. Ile mimu inaitwa alamatu jamii dhukuri, ni alama ya wanaume wengi. Kwa hiyo wanaoambiwa na Mtume hapa idha atakum ni wale mawali wenye binti yao. Akikuijieni mtu man ambaye tardauna dinahu, nyinyi mawali mnaridhika na dini yake, ana dini safi, si dini tu, wa khuluqahu, na tabia yake. Muoaji aliyekuja posa binti yenu anatakiwa kuwa na sifa mbili kwa ulimi wa Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Sifa mbili, ya kwanza din, ya pili ni khuluq. Awe Muislamu safi, sio Muislamu mbabaifu. Kuna Waislamu wababaifu, ni wale ambao utamuona na kanzu nzuri imenyooshwa sana safi. Kuna maulidi jirani pale, anaenda maulidini, kwa sababu si vizuri kula kula wali bila kanzu. Unakulaje wali bila kanzu sasa? Na ukija bila kanzu ni hatari, unaweza ukasogezwa pembeni huko, na mambo mazuri huwa hayafiki huko pembeni, yanakuwa huku karibu karibu na waje kanzu. Sasa unajua kama umefahamu hivyo, sema na mimi sinakwenda huko bwana. Nachomoa kanzu nzuri pale kwenye kabati, unainyoosha, unatia na aliudi kidogo, nasogea. Uislamu wa ubabaishaji. Na imedhihiri kama watu wengi wakienda kuposa wanajitia wanaheshima kweli, au sio? Wanakwenda kuposa. Yule mmoja akasema kullu khatibin kadhibu illa Abal Qasim, kila mposaji muongo muongo isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiposa mtu hujifanya ni mtukufu, ni mtu mwema na hivi apate kukubaliwa, au sio? Ameshika ndoano, anavua samaki. Sasa utaacha kutia chambo? Si unatia chambo kidogo, unajitia mtu mzuri, lakini kumbe si mtu mzuri. Kwa hiyo sifa ni dini na tabia. Aridhike huyu baba wa mtoto na dini ya mtu na tabia yake. Kumbe ukisoma hii hadithi imetaja neno kuridhika, man tardauna, alokuja nyinyi mnaridhika, au sio? Huna dini, tabia zako mbaya, wali ameruhusiwa kusema huyu mwanamume simuozeshi mimi, sitaki mwanamume wewe. Kwa nini? Huyu hana dini na wala hana tabia nzuri. Maneno haya akasema mazuri na anatakiwa kusikilizwa. Asitoke yule binti anakwenda kwa ami. Kuna mwingine ami, baba mdogo, baba mdogo, wewe nimekuja, baba hataki kuniozesha huku, kwa hiyo utaniozesha we? Ndoa batili tu ile ndoa, wala si ndoa tena, batili. Mwingine anakwenda kwa kadhi, sio kadhi, nimekuja mimi hapa, baba hataki kuniozesha, niozeshe we. Hapo hapo kadhi akiamua kuozesha, ndoa batili. Unanifahamu? Kadhi anatakiwa amwambie yule binti baba yake aje pale kwenye mahakama ya kadhi. Kadhi amuulize yule wali, kwa nini unakataa kumuozesha binti yako? Iwe ni kama dawa. Muddai ni huyu binti, muddai alaihi ni yule wali. Kwa nini hutaki kumuozesha? Aseme ninazo sababu kadhi, mimi nina maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayetaka kuoa tuzingatie dini yake na tabia zake, na huyu nimegundua hana dini wala tabia nzuri, huyu muozeshe. Kadhi akiona sababu ni za msingi ataungana na huyu wali, kama kwa huyu alivyo asiozeshwe.
Hadi akajifunze tabia awe nazo nzuri, ndo atakuja siku nyingine. Akiona zile sababu zinatolewa pale na yule wali hazina msingi, na wanaotaka kuoana wameridhiana, na kule wali hana sababu za msingi, kama yule anataka kuozesha kwa ufupi. Sasa mimi simuozeshi huyu bwana, huyu ataharibu ukoo wetu. Mfupi toleo la mwisho kabisa huyu, mimi nimuozeshe mwanangu. Mfupi. Mfupi sana. Sasa hawezi, siwezi kumuozesha huyu, atatuharibia damu yetu sisi. Sababu za kijinga jinga kama hizo, kadhi anaweza akasema hata madhali binti ataka kuolewa na madhali huyu bwana atakuoa na wamekubaliana, kadhi anaruhusiwa kuozesha. Sio, mnanielewa hivyo? Kwa ishtijaru ni migogoro. Mola anasema hivi, sisi waumini, ametuita ya ayuhalladhina kwa kiapo. Kuna kiapo fala wa rabbika, au sio? Ninaapa kwa jina la Mola wako. Sawa? La yu'minuna, jumlatun manfiya, hawawi watu na imani, hawatoamini mpaka lini? Hadi lini? Hata yuhakimuka, mpaka wakufanye Muhammad kuwa hakimu wao. Wakikosana wakulete wewe kuwa hakimu wao. Hakimu kwenye lipi? Fima shajara bainahum, katika yale mambo waliozozana. Mambo ya mzozo yakitokea, wa kwanza aletwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo ni amu, hadha khitabun amu, hili limeenea mabwana, misikitini, kwenye mujtamaati, majumbani. Ukiona kuna mzozo kati yako na mkeo na nyinyi Waislamu, jaribuni kuchunguza, kwani mzozo huu Bwana Mtume aliuhukumu vipi? Hivi Mtume Muhammad kweli hana maelekezo kwenye jambo hili? Hana alichowahi kusema? Kwa sababu si ndio hakimu, au sio? Hakimu wetu nani sisi? Bwana Mtume. Sio kumweka nyuma, awe ndo wa kwanza. Hamjui Mtume anavyosema, waiteni wanaojua Mtume anasemaje. Jamani, saidieni, kuna jambo kadha kadha, huyu mume wangu huyu ameamua mimi anataka kuniacha kwa sababu mimi simpikii ugali. Kumbe huyu bwana hakuoa mke, alioa mpishi. Alijua akaoa mpishi wa ugali, sio? Watasoma watu maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Elewana? Aya ni hii, fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wamfanye mtume wakufanye wewe ndiyo hakimu katika yale waliozozana ndani yake. Sasa ukishahukumu itakuwaje? Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, wasikute kwenye nyoyo zao uzito na tabu. Baada ya mtume kuhukumu, asione mtu da, ndo hukumu yenyewe ndo hii tena, kwa nini mtume ahukumu hivi? Wasione dhiki kwa hukumu aloitoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badala yake wafanyeje? Wayusallimu taslima, wanyenyekee, wanyenyekee. Tunafahamiana sijui? Tunaelewana wasomaji? Nukta inayofuata hapa inasema shumulu lfiqhi lislamiyi likulli ma yahtaju ilaihi nnasu, mkusanyiko, kukusanya fiqhi ya Kiislamu, kukusanya kwake kila kitu ambacho wanakihitajia watu. Fiqhi ya Kiislamu imekusanya kila kitu yahtaju ilaihi nnasu, ambacho watu wanakihitajia. Hakuna mahitaji ya watu ambayo hayana sheria yake. Unanielewa? Binadamu watu, si ndio sisi tunahitaji kuuza, sawa? Fiqhi imeeleza vizuri kuhusu biashara. Sisi tunahitaji kuoa, sawa? Fiqhi imesema tutaoa vipi. Tunahitaji kukodishana majumba, vitu, au sio? Hukumu, sheria imeshaeleza tutapangishana vipi majumba yetu. Sisi tunahitaji kufanya ushirika, shirka, sawa? Partnership. Sheria imeshaeleza ushirika wetu uwe vipi. Hawajaachwa watu waamue wenyewe ushirika wetu utakuwa hivi. La, sheria ishataja mkishirikiana mwendo ni huu. Tunahitaji sisi watu kuendeleza mali. Kuna mmoja Ana mali, ana mtaji, mwingine huyo mwenye mali hana muda na nafasi, lakini kuna mtu hana mtaji, yeye ana muda na nafasi na nguvu. Kwa hiyo wakashirikiana, mmoja akatoa mali, mmoja akatoa nafasi, na inaitwa muraba, sio? Kwa hiyo sheria imeshaeleza cha kufanya. Shumulul fiqhi lislami, kukusanya sheria ya Kiislamu, likulli ma, kukusanya kila kitu ambacho yahtaju ilaihi nnasu, wanakihitajia watu. Hakuna linohitajiwa na watu ila sheria yake ipo, ibaki mtu anataka tu au hataki. Mnanielewa hivyo? La shakka anna hayata linsani mutaaddidatul jawanib, hakuna wasiwasi wowote ya kwamba maisha ya mwanadamu yana pande nyingi, yana nyanja nyingi maisha ya mtu, sio? La shakka, hakuna shaka, anna hayatal insani, ya kwamba maisha ya mwanadamu mutaaddidatul jawanibi, yana maeneo mengi. Maisha ya mtu yana pande chungu mzima, sio? Aha. Wa anna saadatal insani, na kwamba mafanikio ya mwanadamu, kufaulu kwa mtu, taktadhi riayata hadhihi aljawanibi kulliha, mafanikio ya mtu yanahukumia kuchunga hizi pande zote za mwanadamu. Kila upande wa mwanadamu uchungwe ili yuko mbele akapate mafanikio. Zote bitadhimi watashrii, kuzichunga kwa kuziwekea mfumo na kuzipangia sharia. Pande zote za mahitaji ya mwanadamu zichungwe ili afanikiwe, lakini uchungaji wenyewe ni nidhamu, tandhim, sio taadhim, kuweka tandhimi, mifumo, wa tashrii na sharia. Sisi watu, nyinyi wasomaji, kama tukiachwa kukawa hakuna sheria, tukaachwa tuishi tunavyopenda, tunavyotaka kila mtu, tutakuwa kama wanyama porini, au sivyo? Na kuthibitishieni Mwenyezi Mungu anatupenda sisi waja wake na anataka tuwe salama na tufanikiwe duniani na akhera. Hivyo si mnajua? Ili tuwe salama inabidi tupangiwe mifumo, tupangiwe na sharia, ili twende wifka vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wallahi tukiachiwa kila mtu aendeshe mambo yake anavyotaka, wala hatozuiwa, tutauana sote siku moja tu, au sio? Tutauana siku moja tu, kwa sababu binadamu akiachiwa tu anakuwa mharibifu mkubwa. Kwa hiyo sasa imebidi kuchunga mafanikio ya mtu, iwepo tandhimi wa tashrii, kuweka mfumo na kuweka sharia. Walamma kana alfiqhu alislami, na wakati ilipokuwa fiqhi ya Kiislamu, huwa ibaratun anil ahkami, ni ibara, ni tamko lenye kumaanisha hukmu, allati sharaaha Allahu liibadihi, hukumu ambazo kazipanga Mwenyezi Mungu kuwapangia waja wake, riayatan limasalihihim, kwa ajili ya kuchunga maslahi yao, wadar'an lilmafasidi anhum, na kwa ajili ya kuondosha mafasidi anhum, yaepukane na wao. Umefahamu? Sheria ya Kiislamu huwa ibaratun anil ahkami, ni tamko lenye kumaanisha hukmu, allati, hukmu ambazo shar'aha Allahu liibadihi, amezipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapangia waja wake, ambao ndio sisi. Waja wake wenyewe ni sisi, ndio tulopangiwa sharia. Riayatan limasalihihim, kwa ajili ya kuchunga maslahi yao, wa dar'an lilmafasid anhum, na kwa ajili ya kuondosha maharibiko yaepukane na wao. Jaa hadha alfiqhu alislamiyu, ndiyo imekuja hii fiqhi ya Kiislamu, mulimman bikulli hadhihi aljawanib, kwa kugusa hizi pande zote. Hizi pande zote fiqhi imekuja kuzigusa, hakuna iliyoachwa. Wa munadhiman biahkamihi, Na yenye kutunga kuweka mfumo wa hukumu zake zote sharia. Jamia ma yahtaju nnasu, yote ambayo watu wanayahitajia. Wa ilaika bayanu dhalika, na kuna kuja kwako bayana ya hayo. Ilaika bayanu dhalika, na bayano ya hayo ndiyo hii inayokuja kwako. Tuko pamoja? Lau nadharna ila kutubil fiqhi, lau kama tutatazama kwenye vitabu vya fiqhi, allati tatadhammanu al-ahkam ash-shar'iyya, vitabu ambavyo vinakusanya zile hukumu za kisharia, almustamaddatu min kitabillahi, hukumu za kisheria ambazo zinakunjuka kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnati rasulihi, na kwenye sunna ya mtume wake, wa ijma'i ulamai almuslimin, na mapatano ya wanachuoni wa Waislamu, wa jitihadatihim, pamoja na jitihada zao. La wajadnaha, tutazikuta hizi hukumu za sharia za Kiislamu tankasimu ila sab'i ramzin wa tashakuli, zinagawika hizi hukumu za Kiislamu kwenye ishara saba na sura saba. Ramzi wa tashakuli, sura, ishara pamoja na sura.
Ni ramzi ware
Ramzi, naam, ndio.
na ze kwa
Haiwezekani kuwa zamri, lazima iwe ramzi. Bimajmuiha, kwa ujumla wake, kwa mkusanyiko wake. Alqanun alam lihayati nnas ifradan wa mujtamaatin, sharia au kanuni za ujumla kwa ajili ya maisha ya watu, ifradan wa mujtamaati, mtu mmoja mmoja na jamii. Ifradan wa mujtamaati, sharia hizi ni kwa ajili ya mtu mmoja mmoja kuchunga uhai wake pamoja na mambo ya kijamii. Tunafahamu azumratul ula, kundi la kwanza, al-ahkamu almutaalliqati biibadatillah, ni zile hukumu zenye kushikamana na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kundi la kwanza ni ibada. Al-ahkamu, hukmu, almutaalliqatu, zenye kushikamana biibadatillahi, na ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Min wudhuin, min ya bayania, sio miongoni mwa kutawadha, wa salatin, na kusali, wa siyamin, na kufunga, wa zakatin, na zaka, wa hajjin, na kwenda hija, wa ghairi dhalika, na sio kuwa hayo. Hizi zote ni ibada, au sio? Watusamma hadhihi alahkamu, na zinaitwa hukumu hizi alahwala shakhsiya, ni hali za kibinadamu, hali za kiutu. Sawa? Hizi hukumu za kutawadha, jamani, anatawadha mtu au mbuzi? Au sio mtu eh? Haya, kutawadha, kuswali pale nyumbani, umewahi kufuga paka, umemkuta anaswali? Ni mtu. Ni kutawadha, ni kuswali. Halafu kaeleza tena vizuri baada ya swala kuna kitu kingine ni kufunga swaumu. Swaumu wanafunga watu, sio? Wa hajjin, na kwenda hija, wa zakati, na zaka, wa ghairi dhalika. Hizi zinaitwa al-ahwalu shakhsia, ndo jina lake. Hukumu alizopangiwa mtu na sharia za kiibada zinaitwa al-ahwalu ash-shakhsia. Azumratu thania, kundi la pili, al-ahkamu al-mutaalliqatu bi af'ali nnasi, ni zile hukumu zenye kushikamana na matendo ya watu. Wa muamalati ba'dhihim ba'dha, na ile miamala wanaofanyiana baadhi yao kufanyiana na wenzao, miamala ya watu, matendo yao, kama nini? Min shira'in, kama vile kununua, sio? Wa rahnin, na kuweka rehani, wa ijaratin, na kukodisha, wa daawa, pamoja na kesi. Daawa ni malalamiko, mashtaka mahakamani, inaitwa daawa, sio?
Daawa ni jamu ya da'wa, kesi moja inaitwa da'wa, sio? Zikiwa nyingi ni daawa. Kwa nini kesi inaitwa daawa? Kwa sababu kuna mtu anaitwa mudai, sawa? Mlalamikaji. Mahakamani mlalamikaji anaitwa nani? Anaitwa mudai. Na yule mlalamikiwa aloshtakiwa anaitwa nani? Mudai alaihi. Ile kesi yao ni dawa, zikiwa nyingi huitwa daawa. Naam. Wa bayinatin, na mambo ya ushahidi, sababu mambo ya kesi yanaambatana na nini? Na ushahidi. Ushahidi unaitwa bayina. Ushahidi mahakamani jina lake unaitwaje? Bayina. Sasa ushahidi ukiwa mwingi ni bayinatun, ndiyo ushahidi. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Watusamma hadhihi alahkamu muamalatin, hukumu hizi zinaitwaje? Muamalatin. Azumratu rabia, fungu la nne, alahkamu almutaalliqatu biwajibati alhakimi min iqamati aladli wa daf'i dhulmi wa tanfidhi alahkam. Fungu la tatu ni zile hukumu zinazoshikamana na yale ya wajibu kwa hakimu. Hakimu anayesikiliza kesi za watu anayo mambo ni wajibu wake ayachunge, sio? Ayachunge. Hayo ni mambo ya hakimu. Kama nini? Min iqamati al-adli, kama vile kusimamisha uadilifu pale mahakamani, hakimu asimamishe uadilifu. Wa dafi'i dhulmi, na kuondosha dhulma, isiwe hakimu mwenyewe anataka udhalimu ufanyike mahakamani. Dafi'i dhulmi. Wa tanfidhi al-ahkam, na kuzipitisha hukumu. Wa wajibati al-mahkumi, na kuna yale ya wajibu wa anayehukumiwa, naye ana mambo yake ya wajibu yule mhukumiwa yule. Kama nini? Min ta'atin fi ghairi ma'siya, kama vile kutii, kumtii hakimu na kadhi, fi ghairi ma'siya, lakini taa kwenye mambo yasiyokuwa kumwasi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Watusamma hadhihi alahkamu, zinaitwa hukumu hizi alahkama as-sultaniya, na zile hukumu za kimamlaka, hukumu za kiutawala. Au siyasiyati shar'iyya, au hukumu za kisiasa ambazo ni za kisharia. Azumratul khamisa, fungu la tano, alahkamu almutaalliqatu biiqabil mujrimina wa hifdhi al-amni wa nidham, ni zile hukumu zinazoshikamana na adhabu ya wakosefu. Almutaallika biiqabil mujrimina, hukumu zinazoambatana na adhabu za wakosefu. Wakosefu si huwa wanaadhibiwa? Sasa kuna hukumu zinazoambatana na hizo adhabu. Iqabil mujrimin wa hifdhi al-amni wan nidham, na kuhifadhi amani na kuhifadhi nidham, taratibu taratibu. Mithlu, mfano, uqubati alqatili wasariqi washaribi lkhamri wa ghairi dhalika. Mfano ni adhabu ya muuaji. Muuaji ana adhabu imepangwa na Mwenyezi Mungu, sio? Aliyeua kwa makusudi hasa, adhabu yake ni kifo. Man qatala kutila, au sio? Adhabu yake ni kifo. Aliyeua kwa bahati mbaya, bahati mbaya ni namna kadhaa. Kuna shibu amdi, sio? Kuna shibu khata'i, iko maratibi ya katli amdi, nini khata, ana hukumu zake. Kuna hukumu ya mtu aloua bahati mbaya, anatakiwa kuacha huru mtumwa, sio?
Atoe na kitu kinaitwa dia, wadia musallamatun ila ahliha, atoe fidia aloua bahati mbaya. Na fidia yenyewe mnaijua ni kulipa ngamia 100. Ukiua bahati mbaya, Mola anakudai ngamia 100, ukawape wale uliowaulia mtu wao bahati mbaya. Na ngamia mmoja hivi sasa anafika milioni 3 ngamia huyu. Rangi haikuchungwa wala hapakuchungwa yule ngamia rangi yake wala kimo. Anatakiwa kuwa ngamia anayesilihi kwenye idhahi, yule ngamia anayefaa kwenye udhia, sio? Ngamia ano, na Mungu akipewa si anapewa vizuri. Amfiku min at-tayyibati ma razaqnakum, na Mwenyezi Mungu, toweni vitu vizuri. Hapa natakiwa ngamia 100, usitafute wale vilema walokonda wamekatwa masikio, la ngamia 100. Ngamia mmoja ni milioni 3 na anaweza akazidi. Sasa wakiwa 100 lazima uelewe kama ni ngamia ni milioni 300 hizo. Kwa sababu milioni 3 mara 100 hesabu si mnaijua. Milioni 3 mara 100 hesabu si mmeijua. Wakifika ngamia 10 milioni 3 hizo ni milioni 30. Jamani, kwani hesabu hamfahamu? Wakifika 100 ni wale 100 ni milioni 300. Hiyo utoe hizo fedha ukawape watu ambao umewaulia mtu wao kwa bahati mbaya. Ikiwa sura ndo hiyo kwa kuua mtu kwa bahati mbaya, hiyo makusudi ikoje mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa utaua mtu kwa kukusudia? Mwenyezi Mungu atuchunge na dhambi kama hiyo. Mimi nakumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema alqatlu bunyanullahi, alqatlu bunyanullahi laana Allahu man hadama. Kuua ni jengo la Mungu, kuua ni jengo la Mwenyezi Mungu. Amemlani Mungu mtu anayelibomoa hilo jengo akaanza kufanya yeye. Na ndugu wasomaji, jambo la kifo, kifo hakihitaji msaada wa mtu. Kifo kinajimudu kazi zake chenyewe, au sio? Kwa sababu hata usipokisaidia kazi yake kitafanya. Kifo kitamchukua mtu yoyote vyovyote, wala wewe usiingie kukisaidia. Ukienda kumtia mtu panga ni kama unakisaidia kazi kile kifo pengine kimeshindwa, sasa unakitiatia, unakisapoti kidogo. Wewe kiache tu. Wewe ukikisaidia kifo sina wewe kitakurudia siku nyingine, kitakuchukua. Hakuna anosalimika na kifo. Tusiue watu. Kuna kesi kubwa siku ya Kiyama kwa walioua watu. Jamani, tunaelewana? Uquba alqatili, kama vile adhabu ya muuaji aliyeua hapa duniani ana adhabu yake iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasariqi, na mwizi, kuna adhabu ya mwizi. Washaribil khamri, na kuna adhabu ya mnywa pombe, anokunywa ulevi. Wa ghairi dhalika, na yasiyo kwa. Wallahi, adhabu hizi zingechungwa zikatumika, kuna mambo yangepungua. Kwa mfano, walevi waliozagaa kwenye mitaa yetu, adhabu ya mlevi ni bakora 40, sio? Anatiwa fimbo 40 mlevi akinywa pombe, na sio lazima awe kalewa, ikithibiti kanywa tu anakamatwa, anatiwa fimbo 40. Wangekuwa wanatandikwa fimbo 40 wasingekwisha, kwa sababu fimbo Mungu azijua zinasaidia sana, au sio? Bakora 40 mtu akinywa pombe. Lakini dunia hawataki sheria za Mungu hizi, wameweka sheria zingine kabisa. Watusamma hadhihi alahkamu aluqubati, na hukumu hizi zinaitwa hukumu za adhabu. Tunafahamu arramzatu azumratu sadisa, fungu la sita, alahkamu allati tunadhimu alaqata dawla alislamia bidawlati alukhra min haythu alharbi wasilmi wa ghairi dhalika. Hukumu nyingine ni zile hukumu ambazo tunadhimu alaqata daula, zinapanga mahusiano ya nchi, mahusiano ya nchi islamia za Kiislamu biduwalil ukhra, Na nchi zingine, min haithu alharbi, kwenye upande wa vita, wa silmi, na upande wa amani, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Kuna hukumu ambazo zinaweka mifumo ya namna ya kukaa nchi ya Kiislamu na nchi isiyokuwa ya Kiislamu. Watusama, na hizi hukumu zinaitwa asiyaru. Zinaitwa nini? Asiyaru. Na siyaru ni uwingi wa neno sira. Sira ndiyo mufradi na jamu yake haitwi jamu kimsingi, inaitwa ismu jinsi jamii. Inaitwa ismu jinsi jamii, asmaul ajnas aljumuiya. Ni yale majina hubaguliwa kati ya umoja na uwingi kwa te, sio? Unabagua umoja na uwingi kwa te au kwa ya nisba. Ikiwa kuna te ujue ndiyo jambo moja, ikiwa ni vingi wewe ondoa te tu, imekwisha habari, au sio? Kuna watu maskini hata hawajanielewa. Ng'ombe anaitwa bakara, au sio? Bakaratu kwa te. Wakiwa wengi ondoa te, sema bakar. Sisimizi mdudu chungu anaitwa namlatu, sio? Wakiwa wengi ondoa tu te, sema namlu, toa te. Ukiona hamna te ujue ndo wengi, ikiwepo te ndio sisimizi huyu. Nyuki anaitwa nahla, sio? Nahla, nyuki huyu. Nahlatu. Wakiwa nyuki wengi ondoa ile te, sema nahlu. Sisi tunaelewana hivyo? Haya majina yanaitwa asmaul ajnas, ismu jinsi jamii. Haya, bado Mwarabu mmoja mmoja tu anaitwa Arabiyu, sawa? Hadha Arabiyu, huyu Mwarabu huyu. Wakiwa wengi ondoa hiyo yeye mwisho huko, sema Arabu. Al-Arabu, ujue Waarabu wengi. Akiwa mmoja lazima yeye ikae useme Arabiyu. Nanielewa hivyo? Haya, kama hujanielewa tu, Mkuraishi mmoja, na ndio kabila la Bwana Mtume Muhammad, anaitwa Kurashiyu, sawa? Kurashiyu. Wakiwa wengi ondoa hiyo yeye, useme Kuraishu. Nyinyi mnajua bwana, liilafi Quraish ni kawaida yao Makuraishi wengi, liilafi Quraish ni wengi wale. Ndio nilivyotaka tuelewane hivyo. Arramzatu azumratu sabia, fungu la saba, na hili ndiyo fungu la mwisho, sio? Ni fungu la mwisho katika mipangilio ya hukumu za Kiislamu. Al-ahkamu almutaalliqatu bil akhlaqi, ni zile hukumu zenye kushikamana na tabia. Walhishma, akhlaqi walhishmati ni tabia na heshima. Heshima kwa maana ya adabu, sio eh? Maana ya adabu. Walmahasini, na mema, walmasawi, na maovu. Tunafahamiana? Walmahasini walmasawi wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Watusamma hadhihi alahkamu, zinaitwa hukumu hizi jina lake aladabu wal akhlaqu, ni hukumu za adabu na tabia. Wa hakadha najidu anna alfiqh alislamiyya, na kama hivi ndio tunakuta ya kwamba fiqh ya Kiislamu shamilun bi ahkamihi likulli ma yahtaju ilayhi alinsanu, tunakuta ya kwamba sheria ya Kiislamu inakusanya hukumu zake zote kwa kila kitu ambacho anakihitajia mwanadamu. Kila kitu kimo kwenye sharia. Wa mulimun, na sharia ya Kiislamu inagusa bijamii marafiki hayati al-ifradi wal mujtamaati, inagusa yale mambo yote ya kawaida ya maisha ya mtu mmoja mmoja na maisha yale ya kijamii. Tunaelewana? Marafiku, mnajua marafiku, kuna mtu kashughulika na marafiku. Marafiku ni uwingi wa neno mirfaku. Ikiwa mmoja unaitwa mirfaku, na mirfaku ni eneo linaloanzia hapa Sio? Kuja zake mpaka hapa. Ili eneo linaitwa mirfaku. Na mirfaku ndio mufradi, jamu yake marafiku. Qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila aina? Ila almarafiq. Kosheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye marafik. Ni tofauti kati ya mkono na mirfaq. Mkono ni kitu kingine na mirfaq ni kitu kingine. Wasomaji, mkono wa mtu ni huu, kutoka hapa kuja huku, kwa sababu kazi ya mkono ni kushika, au sio? Sasa kuna kushika ni hapa huku, huu ndio mkono. Ukiambiwa nionyeshe mkono, onyesha huku. Tunaelewana? Usionyeshe huku. Kuna mtu ajua mkono kote huku, mkono hajafahamu maskini. Mkono ni huu. Na sharia ni kwamba kuna kiwango cha wizi, ukiiba unatakiwa ukatwe mkono. Unajua unapokatwa unakatwa hapa, kwa sababu huu ndio mkono. Mnanifahamu hivyo? Sasa sheria ya Mungu hii mulimu bijamii marafiki hayati linsan, inagusa maeneo yote ambapo haja za binadamu zinafika. Hapa mikono imetajwa, hapa kusudii mkono bwana, panakusudiwa yale ambayo yanamshughulisha mwanadamu. Mnanielewa? Mulimu bijamii marafiki hayati alifradi wal mujtamaati, sharia inagusa yale yote ambayo yanahusika na marafiki hayati na zile nguzo za maisha alifradi, maisha ya mtu mmoja mmoja, wal mujtamaati, na maisha ya jamii zote. Tumeelewana hivyo? Kuna nukta inafuata hapa inaitwaje? Inaitwa muraatul fiqh alislami alyusri wa rafi'il haraj, kuchunga sharia ya Kiislamu, kuchunga uwepesi na kuondoa uzito. Sharia ya Kiislamu kazi yake ni kuweka wepesi na kuondoa uzito. Ukiona kwenye dini hii jambo limekuwa gumu, zito, useme sio la dini yetu ile. Dini yetu si mambo yake yote mepesi, au sio? Yanabaki mengine kuwa mazito kwa sababu ya uvivu na zile sira za kishetani. Mola anataka usiku uamke, usimame, uswali, au sio? Shetani anakuambia bwana unahangaika, si uzito huu, ni bilisi tu, lakini Mola kashajua unaweza na utapata makubwa, na anakuambia nenda, au sio? Mimi nimewahi kushuhudia watu wamekesha usiku kucha, wallahi niliwaona watu wamekesha usiku, kila nkishituka wao wako macho wa TV. Unajua wanachosubiri? Wanasubiri kuna mtu mmoja kule Marekani anaitwa Mike Tyson anapigana. Yeye kazi yake ni kupigana ngumi watu, anapiga ngumi watu sana yule. Ana ngumi za kila aina. Sasa yule akipigana dunia wanataka kumtazama, au sio? Sasa wanakaa watu wanasubiri atakuja apigane, mpaka wanakumbe anapigana saa 12 asubuhi. Yule mpiganaji mwenyewe na ana mtindo namna alivyotafawak, akishaingia kupigana sekunde mbili kashampiga mtu na jambo limekwisha. Kwa hiyo mmekesha kusubiri kazi ya sekunde hizi, akikulenga gumi khalas, kazi imekwisha, anarudi kupumzika. Yeye hafanyi ngumi nyingi, moja tu inakuwa umeshashiba, umetosheka, anakuachia. Sasa kuna watu walikuwa wanakesha, wallahi, nyie hamjawaona? Anakesha mtu kumsubiri Tyson, lakini akiambiwa simama japo masaa mawili usiku useme astaghfirullah, umswalie Mtume Muhammad, soma Qur'ani basi, akikaa dakika 5 utamuona tu. Lakini kwa Tyson anakesha. Mimi nakwambieni maneno mnielewe kabisa. Na kuna watu wanakaa kwenye TV mpaka usiku wa manane kwa sababu ya mpira, au sio? Kuna wanakaa mpirani. Ya subhanallah. Hakuna sheria ya Mungu ngumu. Zote rahisi kabisa. Tatizo si tunataka dunia kuliko akhera. Unarudi kuliko akhera. Unanielewa hivyo? Mungu atuwezeshe kufanya kheri inshallah. Kwa Kwa kuwa dhamiri hapa sio mawaidha, ni kusoma, sio? Aha, nataka niishie hapa, iwezekane kwenda kutalii ili twende mbele tukiwa tunaelewana. Au mzee unasemaje? Mimi shida yangu nakimbiza huko kote, hatujaanza kitabu sisi. Kitabu kinaanza huku mbele, haya ni maandalizi tu, tunafuata kitabu tahara. Wallahu a'lam. Kama kuna mtu hajanielewa karibu aulize.